Haribu upendo kati yao. Ni kama amefaulu hivi, eh? Sivyo? Yuko mtu hapa anaunda nguo vizuri sana, lakini anaundia nguo watu wengine. Waadventista wenzake wanasema huyo tusimpe. Kuna mtu yuko na duka hapa, lakini wanaonunua vitu kwake hata sio wenzake. Na Waadventista wanapita hapo nje wanaenda kununua duka nyingine. Alafu anasema wasemane, wawe wanasemana. Na Waadventista ni wazuri wa kusemana. Usije ukaniambia kwamba pastor, haya mambo ya Kenya uliyajulia wapi? Wasabato wanafanana wote, tena hasa wa Tanzania na wapi kuna tofauti gani? Na hata kuna mtu hapa amesemwa mpaka akaacha kuja kanisa, amekuja leo kwa sababu ni makambi. Na kuna mtu alisemwa mpaka akaacha kuimba kwaya. Na kuna mwingine alisemwa kabisa, alisemwa mpaka akaamua hata kwenda mbali kabisa. Sikiliza rafiki yangu, ukusemwa usikate tamaa. Tunarudi kwenye ile pointi namba 1, usikate tamaa. Tunakaa hapa hapa mpaka Yesu arudi. Bwana Yesu asifiwe. Wakuseme wasikuseme, kaa hapa hapa. Unaenda wapi? Dunia imejaa watu wanaosemana. Na ni shetani huyo ameweka hiyo fitina. Weka fitina katikati yao. Wasipate pesa, wasipendane. Na wewe unajua kuna kazi nzuri na inamfahamu. Alafu na wewe unanyamaza, ile kazi hata umwambii. Waadventista, acheni roho mbaya. Hata kama mumenyamaza, nimesema acha roho mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaomsubiri Yesu mara ya pili wataondoa roho mbaya katika maisha yao. Kama iko opportunity ya Mkristo mwenzako, iko opportunity ya rafiki yako, mfungulie, mpatie. Mpe hiyo habari, mpe hiyo deal. Mwambie iko nafasi hapa kazini na ninafikiri kama itakufaa. Why don't you apply it? Kwani ukisema hivyo utapungukiwa nini? Lakini wengine tunafurahi wenzetu wanapopata shida, wenzetu wanapokuwa tu wanaombaomba, wenzetu wanapokuwa na taabu, tunapata raha na tunafurahi. Roho mbaya, shindwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaomsubiri Yesu mara ya pili lazima watu wawe ni watu wa upendo, watu wanaopenda wengine, watu wanao appreciate kazi za wengine. Haleluya! Ndio, na usizibie mtu nafasi. Ni kama huyu atanizidi, atanizidi. Sasa akikuzidi kwani kuna shida gani? Na ni nani alikuambia kwamba unajua kila mmoja Mungu amempangia safari yake. Na kama mtu Mungu amemwekea kufanikiwa, rafiki yangu, ngoja, let me tell you. If God has decided to bless his daughter or his son, hata ufanye nini, what you can do is just to delay that blessings. And if you delay the blessing, when the blessing comes, it comes as a double portion. Mimi mtu akinicheleweshea nacheka tu, kwa sababu najua a double portion is coming. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu na nikuencourage wewe uliofanyiwa roho mbaya katika jina la Yesu. Wewe uliofanyiwa roho mbaya, expect a double portion after this CAMPMEETING. Oh, hallelujah. Afadhali wewe mama hata umenitia moyo. Hallelujah. Expect a double portion. Na ukiona yuko mtu huyu anataka kwenda, mfagilie njia. Pave the way. Pisha njia, mwambie pita, nenda, nenda, nenda mtu wa Mungu, nenda, songa mbele. Sio tena unamwekea magogo, unamwekea na mawe, na kama haitoshi unaenda kuweka wall kule mbele, unaweka na ukuta, alafu unaandika stop. Shindwa kwa jina la Yesu. Kuta zote walizowekewa watoto wa Mungu na zibomoke. Watu wa Mungu wapite waende mbali. Sijui kwa nini Mungu alinirudisha hiyo reverse. But somebody is about to receive a double portion. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mpaka pambano litakapoisha. Yesu anatuambia number 4,